Bana, nazungumza na Mchome Mapovu, yeye ni shabiki wa Simba Sports Club. Utasikia mengi sana ambayo tunazungumza kuelekea vile ambavyo vinazungumzwa kwenye dabi tarehe 1 mwezi wa 3 2026. Kama bado hujasubscribe YouTube channel yetu, subscribe ili uwe number 1 kupata habari zetu. Udhamini mnene sana tunapewa na KP Auto Color, Brand Hotel na J&R Mtita Unisex Saloon. Simba bwana inapigwa mikwala baada ya kucheka Yanga kutoka. Yanga kama tunaona wanatumia nguvu yao kuwapiga mikwala Simba kwamba hapa ndo mtakuja kuchezea dabi hapa watupompiga JS Kabylie. Na baada ya Yanga kutoka tu wanatangaza dabi. Unadhani vipi wananchi wamepanic?
Ngoja nikuulize kitu babu Ali. Mfano Mungu amekusaidia wewe umepata mtoto. Ule mtoto kafanya kosa labda ana umri wa miaka 2. Hivi ukimwambia mtoto nitakuchapa, yule mtoto atasema faza ananitisha. Yanga ashatufunga mara almost mara 6 mfululizo back to back. Back?
Back to back.
Yaani kuanzia Yanga alivyoanza kutufunga hamna mechi ambayo Simba ametoa sare. Back?
To back.
Akisema mara ya 7 anatufunga, sio kwamba anatutisha. Sema Yanga anatutafutia uwanja ambao atakuwa comfortable, akatushona atatufunga.
Gwantanamo ndio sehemu comfortable yenyewe kwenda kufunga.
Yaani Yanga hata atuchukue atupeleke ile mechi Mo Bunju Arena. Mo Bunju Arena pale kiwanja cha Simba anatufunga.
Kuna wana Simba anauliza, anasema vipi tukacheze Gwantanamo visiwani Zanzibar ikiwa tunacheza ligi kuu bara, kanuni ziko vipi?
Ndugu yangu nikwambie Yanga ndio mwenyeji. Kwani Zanzibar ni nchi za nje? Zanzibar si Tanzania ile ile?
Mbona na ligi yao?
Aha. Sasa hayo masuala ya ligi na kanuni, kuna hata ligi za mikoa. Mimi hizo kanuni sizijui kwa nini Zanzibar ana ligi yao, lakini mimi nachojua Zanzibar ni Tanzania na Yanga ule uwanja ni home advantage. Ni uwanja wa nyumbani kwa Yanga, kwa hiyo twendeni. Kwani hapo Mkapa tumezika nini?
Watu wamemiss kuiona Yanga kwa Mkapa.
Kwa Mkapa tumeziki nani amemiss?
Hujamiss?
Mimi sinaenda Zanzibar, sina hela. Mashabiki wa Yanga wana hela wanaenda kule. Sasa shabiki gani amemiss kuiona Yanga Zanzibar? Nani kwa Mkapa?
Mwenye uwezo wa kwenda kwa Mkapa.
Kwani mashabiki wa Yanga wamekwambia wana uwezo wa kwenda Zanzibar?
Wapo ambao hawana.
Wakae nyumbani. Kama una uwezo wa kwenda Zanzibar, kaa nyumbani.
Unafikiri kwa nini mtani wako anapangangania sana Zanzibar?
Ni uwanja ambao Yanga anakuwa ana usalama. Unajua baada ya Simba kucheza sana na kutumia uwanja wa Mkapa kama nyumbani, pamekuwa kuna taarifa nyingi ambazo hazieleweki eleweki wa mambo ya ushirikina ushirikina. Yaani miongoni mwa vitu ambavyo vinamkimbiza Yanga Benjamin Mkapa ni majini, mapepo. Simba tushafanya mabalaa mengi pale. Kwa hiyo wameona ya nini tukagombane na majini na mapepo pale. Twende zetu uwanja ambao unasomewa dua. Watu wanaingia msikitini kuswali, wanaenda uwanjani. Kwa hiyo ni uwanja wa amani na ni amani kweli. Waende, twendeni jamani tukacheze pale.
Unafikiri kwa kiwango ambacho kinaonyeshwa na Simba, baadhi ya wachezaji ambao wapo pale sasa hivi, kwa sasa current performance, Young Africans anaweza kupata matokeo kama katika michezo ya nyuma ambayo amefunga Simba?
Kwani Simba unataja timu unacheza mchezaji?
Tunazungumza timu ni inaundwa pia na wachezaji.
Timu haina muunganiko ile. Simba hatuna muunganiko.
Kuna wachezaji
Ni mchezaji mmoja mmoja, tena wazidi watatu. Wachezaji watatu Simba wazidi. Sehemu yenye uhatari ya Simba ndo sehemu yenye ubora kwa Yanga. Sehemu yenye uhatari kwa Simba ndo sehemu yenye ubora kwa Yanga. Sehemu yenye uhatari kwa Yanga ndo sehemu yenye udhaifu kwa Simba. Wewe unasemaje unaenda kushinda hiyo dabi? Nakupa mfano. Sawa. Simba tutamtaja Anicet Aura, tutamtaja
na mtu hatari.
Sawa, mtu hatari anajua. Tutamtaja na Libasse Gueye, si ndio? Hizo sehemu au ni washambuliaji, attacking midfielder, si ndio? Sehemu yenye ubora zaidi wa Yanga ni backline. Umeelewa vizuri? Sehemu yenye uhatari wa Yanga ni washambuliaji, ndio sehemu yenye udhaifu kwa Simba. Ukimwangalia nani huyo? Shomari Kapombe kukimbizwa hawezi na hataki. Ukija ukimwangalia huyu nani Lucien De Rock anaonyesha kabisa tayari mwili ushachoka. Ukija ukimwangalia huyu nani si Yasini nani huyu beki huyu?
Yupo unamzungumzia tena Mchome.
Beki huyu mpya mzito.
Ismail Ture, eti mmemtaja Yasini. Ismail Ture bado quality yake haiwezi kuikaba Yanga. Ukimwangalia golikipa Chibonge mzito, we mpigie sehemu anaotanua mikono, ukimpigia chini goli. Sasa unataka nini? Yanga atatufunga tu ile mechi kivyo vyote.
Mchome, unasema kuna kauli yako ni kwamba wachezaji wengi wa Simba wanajituma ili wakacheze Yanga. Unafikiri ni kwa nini Mchome azungumza kauli kama hiyo ikiwa hawa wachezaji wanaipambania Simba irudi katika level yake?
Unajua mchezaji anapotoka kwenye taifa lake kuja kwenye timu yako, kwanza yule sio mfia timu, yule ni mfia mafanikio. Kwa anapopambana akiona timu anayoipambania haifanikiwi, ndo anakuja kuwa kama ya Elie Mpanzu, moyo uko sehemu nyingine, mwili uko sehemu nyingine. Anaona sasa kwamba mimi napambana alafu nothing nachogeni. Unajua unakuwa kama safari ya chizi. Unajua safari ya chizi? Wahenga wanakuambia chizi anatembea umbali mrefu lakini anarudi na makopo. Ina maana tafsiri yake unaweza kufanya kazi kubwa lakini nothing unachogain. Na hicho ndio kinachowasibu sana wachezaji wa Simba kwenye usajili. Wanakuja wanafanya vizuri lakini end product hamna kitu. Yaani hamna unachokipata, hapati heshima, hapati kombe, hapati medali. Kwa ile kitu inawakata.
Nini kifanyike Simba kuwa bora?
Tujifunze kwa Yanga. Tujifunze kwa Yanga management, tujifunze kwa Yanga transformation, tujifunze kwa Yanga usajili.
Na limezungumziwa swala la transformation, Mchome umepokeaje?
Mimi kiukweli transformation kwanza, before transformation kufanyika kuna watu wafanyiwe transformation kwanza.
Nani?
Murtaza Mangungu na msemaji wao wafanyiwe kwanza transformation.
Ugomvi wako na Ahmed Ally hujawahi kuisha.
Nimeona hata Hans Rafael alisema utuambie Ahmed Ally wewe ni shabiki wa timu gani? Ina maana hadi leo mchambuzi anakuwa na mashaka na wewe, kuna uhalaki, na afa akamuuliza tena tuambie jasusi ni nani? Sasa Simba tupasi kuwa na watu ambao tunaishi nao kwa mashaka. Aheri kuwa moto wa baridi ujulikane, vuguvugu unatapikwa. Before transformation wafanyie kwanza hawa watu transformation. Kuna baadhi ya mashabiki washatuaminisha Simba ikifungwa Mangungu anachekea choni. Hatutaki kuwa na watu wa mashaka mashaka. Before transformation wafanyie kwanza watu transformation, after transformation iwe transformation, Simba iwe na transformation.
Unafikiri kwenye hilo kuna watu wako against na Simba au kuna watu ni watokea upande wa pili Young Africa?
Hamna wafia timu. Yaani katika hao mimi sioni mfia timu ni nani. Kati ya mwenyekiti au msemaji simuoni mfia timu pale.
Yanga unaona kuna watu wafia timu?
Wengi tu.
Wanaweza sio upande wa pili.
Yaani wengi. Na ndio maana taarifa za Yanga hazivuji. Taarifa za Yanga wakiamua siri ni siri. Lakini si taarifa zetu ipi siri? Hakuna.
Klabu kwa sababu inafanya vizuri kwa sasa.
Sio kwa sababu inafanya vizuri, hata Yanga ikifanya vibaya siri siri. Yanga sio wanafanya kazi wazalendo, wana kadi za wanachama. Ufikiri hadi msemaji anaulizwa shabiki wa timu gani, maana hajulikani. Mmoja Ahmed Ally simjui ni shabiki wa timu gani.
Jana kadi ya wanachama.
Anaitwa wapi? Kabla yeye alikuwa shabiki wa Simba lini? Wewe una picha ya Ahmed Ally amevaa jezi ya Simba ya zamani? Nikupe milioni 10.
Waandishi hawavagi jezi sana.
So waandishi, mbona Jumayo anajulikana shabiki wa timu gani? Haya, Jeffrey anajulikana, David Pasco anajulikana. Haya, wengine wengi tu wanajulikana. Wapo wanajulikana.
Wao wakifanya vizuri wasipewe kazi Yanga.
Unajulikana wewe shabiki wa timu gani?
Wao wana deserve tu kufanya kazi nao Simba.
Yaani kama shabiki wa Simba unapewa kazi Simba, lakini hadi umeajiriwa haujulikani timu, maana wewe ni mwajiriwa tu pale. Upo kuipigania kazi yako basi.
Waajiriwa wapo sehemu nyingi.
Wapo.
Kuna watu wanacheza Singida lakini roho zao ziko Yanga na Simba.
Mimi siwajui, wewe unawajua? Hao wachezaji wa hivyo.
Wapo watu.
Mimi siwajui kwa kweli, sidhani.
Tunajua kwa hapa ndani Simba na Yanga ndio ambazo zinakamata.
Mimi sidhani kama kwa mchezaji ambaye yuko Singida moyo wake uko Simba au Yanga. Singida yenyewe ni klabu miongoni mwa klabu tajiri Tanzania.
Inakuwaje mnazungumza mchezaji yuko Yanga, yuko Simba, roho yake iko Yanga?
Si anaonyesha hamu. Hisia zinaonekana.
Neno lolote la mwisho Mchome Mapovu, unawaambia nini wadau wako?
Yanga anashinda dabi.
Unampa asilimia ngapi?
Asilimia 98.
Yanga anashinda dabi. Mbili unawapa Simba.
Mbili naipa Simba.
Sare uioni.
Hamna sare we. We Yanga huyu atoe sare. Yanga anashinda kiwanja chochote. Nimewapa ruksa Simba tuchague kiwanja. Twende Mo Bunju Arena au twende kwa Meja Isamuhyo. Yanga anatufunga.
Umesikia mengi sana. Pointi ya msingi, maoni yako yatakuwa ya msingi sana hapo chini, kile ambacho nimezungumza na Mchome Mapovu. Lakini pia tembelea peji zetu za mitandao ya kijamii, tupo kwenye Instagram, Facebook, TikTok, JR Mtita TV. E bana, udhamini mnene sana na KP Autocolor. Hawa ni wauzaji wa rangi original kabisa za magari, wanauza jumla na rejareja, ambao wanapatikana pale Ilala mkabala na Machinga Complex, jirani kabisa na daraja la reli ya SGR. Lakini KP Auto Color pia hawa watu wanajivunia kwa kusample rangi, yani wanachanganya rangi kwa kutumia kompyuta na scan sample ya rangi yako, wanakupa kitu halisi kama kile ambacho unahitaji. Lakini pia rangi zao ni kutoka kampuni ya Advanced Automotive Paint. Tunapozungumzia Advanced Automotive Paint, pale kuna rangi mbalimbali kama 2K, NC, Hardener, utapata rangi kama aina ya puti nyingi sana ziko pale. Kwa hiyo wewe kama fundi wa magari, mpaka rangi magari, mmiliki wa gari au mmiliki wa gereji, basi leo wachague KP Auto Color. Tembelea Instagram page yao @kp_auto_color. Hawa ndio wauzaji wa rangi bora OG za magari hapa town. Wewe ni fundi wa magari, mpakaji wa rangi za magari au mmiliki wa gereji, unatafuta rangi original zitazokupa matokeo ya kiwango cha juu? KP Auto Color ndio jibu lako. Sisi ni wauzaji wa rangi original za magari kwa jumla na rejareja kutoka kampuni bora kabisa ya Advanced Automotive Paint. Tunazo rangi zote unazohitaji: metallic, 2K, NC, clear, hardener, high gloss, slow na standard tina. Pia tunayo puti, soft, prima, fiber, polish na wax. Zote ni original. KP Auto Color tunachanganya rangi kwa kompyuta, tunafanya skani ya sample ya rangi yako ili upate rangi sahihi kabisa bila makosa. Tupo Dar es Salaam, Ilala, mtaa wa Kilwa, jirani na Machinga Complex. Na usijali kama upo mkoani, tunapokea oda na tunatuma mikoa yote. Usipoteze muda na rangi feki, chagua ubora, chagua matokeo, chagua KP Auto Color. Piga simu sasa kwa namba 0714 093999 au 0685 346735. Email kpdiagnosis@gmail.com. KP Auto Color, rangi original, kazi safi, matokeo makubwa.